Karibu CS Luxury Villa, sehemu ya kisasa yenye huduma bora za malazi, mapumziko, chakula na vinywaji katika mazingira tulivu na yenye kuvutia yenye kuzingatia faragha yako. Tunapatikana Njombe Mji Mwema, jirani na kituo cha afya, unaingilia tenki la maji. Hii ni hoteli ya kisasa yenye hadhi ya Airbnb, ina honeymoon room, family room pamoja na single room. Ukiwa CS Luxury Villa Hotel utafurahia maisha kwa sababu mfumo wa vyumba vyetu ni wa Airbnb wenye faragha na utulivu wa kipekee. CS Luxury Villa tunakupa thamani ya kuperuzi kwa intaneti yetu ndani na nje ya viwanja vyetu. Karibu Njombe, karibu CS Luxury Villa. Weka booking mapema kupitia simu namba 0769325947. Karibu ufurahie wewe na familia yako, wewe na mwenza wako, wewe na ndugu zako au mwenyewe. CS Luxury Villa, tunajali furaha yako.
Kikao tumeondoka. Lakini zipo sasa za kisera zile labda ndo zitatuchelewesha na nini, lakini inawezekana tukawa na za kisera tu pengine tano tu, kwamba kila tukija hapa tunasema hii sasa hii ni ya kisera, hii ni ya kisera, lakini za kwetu zile tuziondoe, hakuna haja. Zile za kushindwa kulipa madeni unakuta tunadaiwa 200,000 na ngapi. Kuna hoja nimeiona humu. Ni hoja ambazo kwa kweli sio nzuri kuja hapa, sababu bibi wangu mimi ni msikivu sana, yupo tayari hata kutoa hela yake ya mfukoni akalipa deni. Kwa hiyo tuendelee kukushukuru mkurugenzi na rasmi nirudie tena, kwa kweli mkurugenzi wetu tunafanya kazi vizuri. Unajua kuna muda unaweza ukaletewa mkurugenzi hata tu kukutana ni shughuli. Mwenyekiti unazungumza hili, yeye anazungumza hili. Wilaya kama hiyo hakuna kitu kinachoendelea. Ila mimi nashukuru sana Mungu, kwenye kipindi changu cha wenyekiti hichi ni cha pili, nimepata watu sahihi wa kushirikiana nao kufanya kazi. Hilo nashukuru sana, na ndio maana nakuombeni nyinyi mnapotaka wanasema unavyotaka kupindua meza PDF inavyotaka kutoka, na uhakika kabisa lazima huku kunakuwa na maulizo kidogo. Kule Ludewa vipi? Tukubomoe kule? Mimi naombeni sana msikubomoe, ili wana Ludewa wapate maendeleo. Sababu kama viongozi hawafarakani mambo yanaenda. Mambo mengine ni madogo madogo ambayo ya kukaa kuzungumza na kumaliza, ambayo hayawezi kusababisha wananchi wakakosa maendeleo. Kwa ndugu zangu, mimi nishukuru sana, naomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Mtaka, mkuu wetu wa mkoa. Tulitamani sana tuwe naye na umwambie tunamtamani sana Ludewa. Akipata wasaa aje atutembelee. Tunafurahi akitupa na saa zake na mambo yake. Ni mtu anaye encourage watu. Kuna wakati anaweza akasema vibaya, lakini nyinyi mkitoka mnasema hapa ni kweli. Hapa ni kweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na tunamuomba pia Mheshimiwa Rais amwache kwanza. Yaani amwache yeye akuache wewe Njombe. Na mimi na uhakika Mheshimiwa Rais anajua Njombe ni mkoa gani Tanzania. Ndio maana ameleta watu sahihi. Tunashukuru sana. Basi mimi baada ya kusema maneno hayo machache niseme kwa tumesema moja litakuwa kwa ajili ya watu wa kilimo, lingine litakuwa kwa ajili ya watu wa mapato. Tuna uhakika tukikusanya vizuri tukapeleka kule kwenye tukapeleka miche ile ya mazao ya biashara kwa wananchi wakazalisha, watu wetu wa mapato na wenyewe wataenda kwa sababu wana vyombo vya usafiri. Kwa tuna mambo mengi, yapo mambo ya kujenga maghala, tunafikiria kufanya hayo, yapo ya kupima ardhi, tumeshatenga mpaka sasa hivi tuna milioni 150. Tunataka kupima viwanja jirani tu kwenye mji wetu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu na wewe uwe mwana kunyumba, tutakupa na wewe kiwanja pale tukishapima. Lakini tuna maeneo yale ya kimkakati, kwa mfano Mkiu kule, Lubonde, maeneo ya Mdindi kule, Mavanga, kote huko tunatafuta maeneo na mengine tayari tunayo kwa ajili ya kupima viwanja, angalau wageni wakija basi waone hizo fursa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno haya, nichukue fursa hii kukukaribisha sana wewe na wengine wote ambao mmeambatana nao Ludewa. Karibuni sana kwenye kikao, na naomba niseme mkutano huu nimeufungua rasmi. Asanteni. Na kwa kweli tunaisimamia vizuri. Ukipita huko kwenye maeneo yetu utaona miradi yetu haina makando kando. Lakini na sisi hatujawa nyuma kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwa sababu tunaamini kuna baadhi ya changamoto lazima sisi ndani humu tuzitatue. Tunapewa fedha kweli kutoka serikali kuu, lakini na ndani tuzitatue. Kwa tumekuwa bado tunafanya vizuri kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato. Kwa mwaka huu wa fedha tulikadiria kukusanya bilioni 4.4.
Mpaka ninavyozungumza taarifa ya mwezi wa 5 tumeshakusanya bilioni 4.5. Kwa maana yake tumevuka lengo na tuna uhakika kabisa mpaka mwaka wa fedha utakavyokuwa unaisha tutakuwa tumefikisha bilioni 5 na kwenda mbele. Lakini bado hatuna vyanzo vikubwa sana vya mapato. Kama unavyojua halmashauri yetu ipo huku pembezoni, population ni ndogo, wafanyabiashara wenyewe ni wadogo, tunategemea sana kwenye mazao, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaona nuru imeanza kufunguka. Kwa baada ya hapo tunatuma salamu kwa wenzetu wajipange. Ludewa sisi ndio tutakuwa the leading collector pengine kwenye huu mkoa. Na Mheshimiwa Rais, nikwambie tu sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano wa ofisi ya mkuu wa wilaya vizuri sana, na tunamshukuru sana DC Olivanus Paul Thomas. Tumekuwa tukishirikiana vizuri sana hata kwenye hili jukumu la ukusanyaji wa mapato. Nakumbuka mwanzoni tu kabisa Mheshimiwa DC alipokuwa anafika tulikuwa na jambo hapa, na jambo ambalo sijawahi mimi kulisema. Tulikuwa tunahisi kwamba kuna upotevu wa mapato. Tukakutana na Dedi hapa, tukashauriana kuna jambo kama aliendi sawa. Sasa tukasema sisi wenyewe hatuwezi kufungana kengele. Hatuwezi kumtuma ngedere akamkague akamkamate nyani. Sema hili jambo ni bora tumuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya sababu ana vyombo vyake. Nimelisema hapa Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna waheshimiwa madiwani na watu wengine huko mtaani wanatambua kwamba halmashauri ilikuwa haioni hili jambo. Sasa leo nimeamua niliseme ili mjue kwamba namna tunavyoshirikiana hizi ofisi. Na watu wengine wakaja lasi wakasema kwa nini mwenyekiti msingechukua action wenyewe? Nikamwambia hatuwezi kukimbizana. Kwa nimelisema ili watu wajue kwamba halmashauri haitakuwa halmashauri kama Mheshimiwa DC hayupo na kama hatatusaidia. Kwa lazima haya mambo tushirikiane. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakushukuru sana. Haya matokeo tunayosema leo, tumeraise mapato kutoka kule chini mpaka tunafikia hapa ni kwa sababu ya ushirikiano. Na mambo mengine sio lazima tuseme sana. Kwa sio lazima mwenyekiti aje hapa aseme mimi ndo nimefanya. Hakuna, hatufanyi hivyo kazi. Kwa hiyo nimelisema hili tu in advance. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, haya makusanyo ambayo tumeyakusanya, tumepanga kufanya vitu vya maana na tumeshirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tunatamani sana. Nafikiri ulivyokuwa unaingia Ludewa pale umeona mabati yale machakavu machakavu, mji kama upendezi. Tumekubaliana kwamba tunaenda pale kujenga jengo letu la ghorofa 2. Na tumeshatenga kwenye mwaka huu tuna milioni 250 za kuanzia. Mwaka wa fedha unaokuja kuna milioni 250 nyingine. Lakini malengo yetu ni kuifanya mji wa Ludewa ubadilike. Mtu akifika Ludewa atamani kupaona Ludewa. Lakini kwenye mikopo tumepeleka fedha nyingi sana kwenye mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye uhitaji maalum. Zaidi ya milioni 600 tumepeleka na zaidi ya vikundi 100 karibia 13 vimenufaika na ule mkopo. Bado tunaendelea kufuata ule utaratibu wa 10% kwamba lazima ziwafikie watu wetu ili wajiinue kiuchumi. Lakini bado tuna mikakati mingi Mheshimiwa Rais. Tuna jambo letu la hewa ya ukaa. Tunatamani sana Ludewa tufanye biashara ya hewa ya ukaa, sababu tunaamini Ludewa tuna misitu mingi, rasilimali hii hatutaki tuiache iende bure. Kwa hiyo tuna jambo letu tumeanza, tupo kwenye mchakato mzuri. Wakati ukifika tutaleta kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maana ya DCC, lakini tutaleta kwenu mkoani kwenye RCC kwa maana ya kupitisha ili tuweze kutangaza kwenye gazeti la serikali. Lakini tunaendelea kuwa na mikakati mingine mingi ya ugawaji wa mbegu za mazao yale ya biashara kwa wananchi wetu. Na Mheshimiwa DC, kwa kweli kwenye hili tukushukuru, sababu tumekuwa tukishirikiana vizuri mno kwenye jambo hili. Yapo mambo mengi sana Ludewa tunayafanya. Najua Rasi wewe una mikono yako mingi na macho mengi, unatuona vizuri kwamba kama tunaenda vizuri unatuona, kama hatuendi vizuri najua utatuambia. Yapo mengi ya kusema, lakini nisifanye kikao kikawa kirefu na mkutano ukawa mrefu. Nikukaribishe sana wewe.
Hili, lakini pia na wajumbe wote wa meza kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe katika baraza hili Majibu ya hoja na mpango kazi wa utekelezaji wa hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Ludewa kwa mwaka wa fedha 24/25 imepata hati safi kama ambavyo ilivyoelezwa. Lakini katika ukaguzi wa mwaka wa fedha 24/25 kwenye kitabu kikubwa halmashauri yetu tulikuwa na hoja 17. Na kati ya hoja hizo 17, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja 8 zimefanyiwa kazi na kufungwa na hivyo kubakiwa na hoja 9. Lakini pia hoja za miaka ya nyuma zilikuwa hoja 12. Na kati ya hoja hizi 12, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja 8 zimefanyiwa kazi na hoja 4 zimebaki bado hazijafungwa. Pia katika vitabu vya miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha mfuko wa afya wa pamoja, yani basket fund, tulikuwa na hoja 7. Kati ya hoja hizo hoja 6 zimefungwa na kubakiwa na hoja 1. Hoja za miaka ya nyuma kulikuwa na hoja 2 na hoja zote 2 zimefungwa kwenye kitabu chetu cha basket fund. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tulikuwa na hoja 3. Kati ya hoja hizo 3, hoja 2 zimefanyiwa kazi na kufungwa na kubakiwa na hoja 1. Lakini katika hoja za miaka ya nyuma katika kitabu hiki tulikuwa na hoja 6 na hoja zote 6 zimefungwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo jedwali hapa ambalo linaonyesha mchanganuo mzima wa hali ya utekelezaji wa hoja kwa mwaka wa fedha ukaguzi ambao tumekaguliwa 2024/25, lakini pia kwa miaka ya nyuma ambapo pia tulikuwa na hoja. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na maagizo ya RAC ambayo yalikuwa 4. Kati ya maagizo hayo mawili yametekelezwa na kubakiwa na maagizo mawili ambayo yako katika hatua ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya hoja na majibu ya management yameambatanishwa kwa ajili ya kutolea maoni na baraza la waheshimiwa madiwani. Nadhani hapo chini tutaona hoja zote ziko pale kama ambavyo ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tulipata fursa ya sisi kama CMT kukaa kupitia hizi hoja na kuzitafutia majibu. Lakini haikuishia hapo, pia kamati yako ya fedha pia ilifanya hivyo. Na katika hoja ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti zimebaki hazijafungwa, tunazo hoja ambazo ni za nyuma, lakini pia tunazo hoja ambazo tayari tumeshazitekeleza, lakini pia mkaguzi anasubiri kufanya verification, kwa maana kuona hali ya utekelezaji kwa mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya utekelezaji wa hoja hizi za ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga hatua kama ulivyosema, na hii imetokana na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu ya CMT kufanya ufuatiliaji wa karibu, lakini pia baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti kuendelea kutusimamia na kutushauri. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya naye pia ameweza kutushauri katika maeneo mbalimbali kwa maana ya usimamizi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.
Katika kuunganisha ni kufanya baraza la madiwani, watumishi na wataalamu kuwa kitu kimoja. Hata waheshimiwa madiwani wanaweza kuwa mashuhuda wale ambao kabla ule uchaguzi, naweza nikasema nusu ya waheshimiwa madiwani kwa kukutana na kwamba bana, mimi mtendaji fulani naomba kidogo nipunguzie, huyu nipunguzie, huyu nipunguzie. Lakini sasa hivi hayo siyasikii tena, kwa sababu watumishi wametambua wajibu wao kwenye maeneo yao na waheshimiwa madiwani wametambua majukumu yao kwenye maeneo fulani, watu wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo tumeiunganisha wilaya kwa mfumo huo. Lakini matokeo yake ni kwamba wilaya ya Ludewa sio kichwa cha mwenda wazimu tena, kwamba hata uje Mwenge au hata aje kiongozi anaweza akaona mradi huko tu hovyo. Wataalamu wako committed na kazi inaonekana na matokeo yapo. Leo hii tunaenda hata kwa shughuli za Mwenge, hakuna mtu ambaye anaenda huko akiwa na stress kwamba itakuwaje, kwa sababu tunajiamini na usimamizi wa kazi zile zinazofanyika. Kwa hiyo kuunganika kwetu kumetoa matokeo hayo. Lakini jambo lingine ni kwamba niliambiwa kwamba yawezekana ukajiona unaenda kwenye inferior district, lakini kwa utendaji wako unaweza ukaifanya kwa superior. Ndio nirudi pale ya kwamba Mwenyekiti wa halmashauri siku ya kwanza naona naye akanambia, brother, karibu, nimefurahi kijana mwenzangu, lakini kuna kitu nimezungumza na mkurugenzi, atakuja kushare na wewe alafu tutakutana watatu. Nikajiuliza ni kitu gani? Nilipomwita mkurugenzi akaniambia, bwana, nimekaa na mwenyekiti wa halmashauri, tunaona ya kwamba kuna gap kwenye masuala ya mapato. Tunafanyaje ili tutoke hapa tulipo tusonge mbele? Tunakuomba DC utusaidie. Nikachukua hiyo hoja, nikawasiliana na wataalamu wa vyombo, nikawaambia kwamba halmashauri imejiangalia yenyewe, lakini kaagiza vyombo kwanza kwenda kufanya exploration huko, kuona upotevu uko wapi. Kazi ambayo ilifanyika takriban mwezi mzima silently, tukagundua kwamba gaps ziko wapi. Ndio tukaanzisha kitu kinaita Operation Mwambahesa kwa ajili ya mapato. Kwa nini jina Mwambahesa? Niliwahi kuchukuliwa na kamati ya siasa, tunaenda kwenye ziara, tulikuwa kwenye mlima mmoja, ndio kwa mara ya kwanza naenda kuona Ziwa Nyasa. Nilipofika pale ule mlima nikaona kwa kweli karibu Ludewa. Kwa hiyo ile jina Mwambahesa bado ikaendelea kubaki rohoni. Tukafanya operation ya mapato, imeweza kututoa kwenye makusanyo ya bilioni 2 mpaka sasa hivi tulipofika, tunaelekea huko kwenye bilioni 5, ambapo malengo yetu ilikuwa ni bilioni 4.4, lakini tuko bilioni 4.5. Ni siku chache zimebaki, lakini inawezekana tukafika huko. Lakini pia jambo la kujivunia, Ludewa imekuwa ni mwakilishi mzuri sasa hivi wa mkoa wetu wa Njombe katika ngazi ya kitaifa. Historia ikuwahi kuonyesha kwamba kwenye makusanyo tunaweza tukafanya vizuri tukaingia kwenye 10 bora. Mwaka huu kwenye makusanyo mwanzoni mwa mwaka wa fedha, nusu ya mwaka wa fedha, tumekuwa nafasi ya 8 kitaifa, ambapo hakuna halmashauri ndani ya mkoa wa Njombe ilikuwa imeshika hiyo nafasi. Ni Ludewa ndio tuliweka nafasi. Ni ushirikiano ambao sasa uliokuwepo. Kwa hiyo kwenye ile dhana kusema kwamba nikaiunganishe wilaya, nimelitekeleza hilo na tumelitekeleza in a positive way, kiasi kwamba sasa hivi tunaenda mbele.
Ile DC anatufundishaga na vitabu vyake vya kutufundisha, ana dini yake. Kwa hiyo uwe na vitabu kama vile utufundishe ili sisi wakaguliwa tujisikie tuko nyumbani wakati wewe unatupitisha kwenye taratibu, kanuni, sheria za ukaguzi. CAG nakushukuru sana. Ndugu zangu CAG, sisi tumepitia zile hoja zote ambazo bado hazijafungwa. Serikali ya mkoa imepitia, CMD na CMT wamepitia, mwenyekiti halmashauri pamoja na kamati ya fedha mmepitia, mmekaa, tumegrill. Sisi tumekubaliana kabisa na observations zako. There are so pertinent issues that you have raised. Tunazikubali, tunazichukua na tuhakikishe kwamba tumeshaanza, tuko mbali sana katika kufanya mchakato wa kukuletea maelezo mapya, kukuletea nyaraka mpya, viambatishi vipya, so and vile ambavyo ulihitaji, maelezo uliyohitaji, ili sasa hoja hizi tuzifute kabisa kutoka kwenye vitabu vikubwa. Kwa hiyo watu wangu hawa wamefanya kazi kubwa sana. Lakini katika hoja zake ambazo hazijafungwa zimejigawa katika sehemu makubwa, sehemu kubwa nne. Ya kwanza, CAG ametushauri, mkurugenzi na mwenyekiti ametushauri kwamba tupunguze au kuondoa kabisa mapungufu katika ukusanyaji wa mapato, hasa kwa kutumia mifumo. Lazima tukusanye mapato kwa kutumia mifumo. Ndio maana nimewashukuru, nimewasifu hapa, nikuta hapa wote wamego digital, si ndio? So katika hii digital system kwenye hii platform hii hapa, si ndio? Iende na kwenye kukusanya mapato ili uweze kupata zaidi, ili mwananchi fedha yake isipotee. Kwa sababu mwenyekiti, wananchi hawa wamekuamini wewe na serikali yako, wamekupa hii 4.5 billion. Kesho akisikia hii fedha imetumika vibaya, labda ndio maana babu yangu labda wakati kodi ya kichwa alitoroka Ludewa akakimbilia Morogoro. Sasa wataanza kutoroka hii kodi wataona kama kodi ya kichwa. Sasa wasifike huko. Kwa hiyo lazima tutumie mifumo Sunday. Mifumo kama ya Tausi na Gotimis lazima itumike kwa umakini zaidi.
Nafahamu kuna kwa changamoto wakati mwishoni kabisa pale, si ndio? Post inaendelea kufanya kazi, wewe kusanya, wakati wewe unafunga hesabu, kwa kunakuwa na kama ka gray period fulani hivi. Lakini hiyo sio sababu. Na uzuri wake hawa wakija kuangalia wanajua kwamba hapa pametokea hivi kwa sababu jambo fulani, lakini isiwe kwamba sisi kama binadamu tumechukua ile hela mbichi tumetembea nayo. Hiyo hapana. Mwenyekiti, hatukuweka madarakani sisi ili watendaji wako, waheshimiwa madiwani, ili watendaji wenu wale ambao hamwataki wengine kwa namsumbua Silvanus hapa kwamba wasihame hapo hapo, tutawakamatia hapo hapo, si ndio? Unataka hame aende wapi? Hapo hapo tutamwadhibu, tutamuelimisha hapo hapo. Cha pili ilikuwa ni kutolipa kikamilifu. Yaani mnalipa lakini sio kikamilifu madeni ya wenzetu akina mama, mikopo ile ya akina mama, vijana na ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu. Muongeze juhudi kubwa sana. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, hivi vikundi tunavyo sisi, hawa watu tunawafahamu. Sasa hivi afande TAKUKURU juzi alikuwa ananifundisha kwamba ikioza kabisa kabisa, akija yeye sio anatafuta tu kikundi mpaka yule aliyeshiriki kuidhinisha. Afisa maendeleo wa jamii yuko wapi? Jiandae mzee. Huyu mzee na timu yake utakuja pia kukoji, una wajibu pia. Wewe ndio unayofanya utambuzi wa mwanzo, kuwasimamia, kuwaelimisha. Unao wajibu kisheria pia kwamba fedha isije ikapotelea kwenye mikono ya vikundi vyako. Lakini hata watendaji pia. Kwa hiyo hatutaki huo mlolongo wote, sio nataka Mheshimiwa TAKUKURU, sio nataka wananchi wangu wawe huru waendelee kufanya kazi. Lakini tuhakikishe kwamba tujue kwamba hizi kazi zinaongozwa na STK. Si ndio? Sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Sunday hii mikopo ya kina mama, vijana na ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu inatolewa na kurejeshwa. Nafahamu kuna wakati tumeanza matumizi ya digital system yalikuwa sio makubwa sana. Tumetumia zile gray files, ilikuwa rahisi sana kupata upotevu. Lakini kila wakati dead. Fanya kazi approach ya benki. Wewe fikiria kama benki ingekuwa inapoteza pesa kirahisi vile ingekuwaje? Singekufa. Kama pale ATM mtu angeenda kuchukua tu hela kirahisi tu akaondoka nayo, yani haiwezekani. Kwa hiyo tuwe ile watertight kama wenzetu wa benki wanavyofanya. Sehemu ya tatu ni madeni. Madeni ya wazabuni na madeni ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani, tuisimamie halmashauri yetu kwamba basi yabaki yale madeni ambayo ni kweli, unajua hili kweli ni deni, kwa mfano deni la taifa bilioni 5, bilioni 10, lakini videni vidogo vidogo vya watumishi hivi shilingi 200,000, 500,000, 300,000, milioni 1. Tengeneza tu utaratibu mkurugenzi kwamba haya madeni haya sitaki hata mwenyekiti wa halmashauri hata ajue, nitakuwa nimeshalipa. Hata wazabuni wadogo wadogo hawa watenda ndugu zetu watu wa huduma hawa, mtu anakudai shilingi milioni 2 zaidi anaitwa local fundi, yasifike kule kwetu kwa RS. Mheshimiwa RC asiaone. Kwa hiyo utengeneza tu taratibu kwamba nafahamu fedha ni changamoto, lakini wacha yabaki yale mengine makubwa, labda miradi ya maendeleo ambayo imefadhiliwa taifani au kutoka kwa wafadhili, lakini haya madogo madogo ya kwako tengeneza a framework ambayo itakuguide wewe kuyamaliza ndani ya muda fulani. Unaweza kujipa muda na CMT yako kwamba haya lazima halafu watumishi wenzako hao wanavyokudai shilingi 200 200 wanashindwa kukuombea vizuri. Wape senti zao ili waendelee kukuombea vizuri ndugu yetu Sunday. La mwisho sio kwa muhimu, ilikuwa ameona kuna ombwe kwenye usimamizi wa rasilimali za ardhi hasa kwa maeneo yaliyo wazi. Hii kwa mkoa mzima. Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi yuko wapi? Au amesema kule jeshini, sisi kwa sema awo absent without official leave. Lakini sio hivi. Nadhani ameaga. Mwenyekiti, umeongea mambo mengi kuhusu matumizi ya ardhi.
Mkurugenzi, mwambie afisa ardhi akitengeneza akipanga mpango wake wa matumizi ya ardhi. Kwenye utawala wa ardhi hakuna kitu kinaitwa open space open. Yaani open space iko wazi tu. Open space zote kisheria inafungwa na tumizi fulani, kwamba hii ni sehemu ya wazi.
Ameshafika mkuu. Afisa ardhi.
Afisa ardhi, kuna hoja yako hapa kuhusu matumizi mabaya kabisa kabisa maeneo ya wazi. Wala sitaki kujibu. Kaa tu. Kwa hiyo kupanga matumizi ya ardhi ni kazi yetu sisi wote jumuishi. Mtaalamu akitengeneza open space ambayo haina tumizi, mwambie hapana. Ukifanya hivyo, historia itaonyesha haya ndio maeneo ambayo yameshambuliwa sana, yamechukuliwa kirahisi sana. Mtaalamu wa ardhi, open space ipangie matumizi, lakini ibaki open, si ndio? Watoto wanaweza sehemu ya kucheza watoto, si pako wazi. Inaweza kuwa sehemu ya bustani, si ndio? Iko wazi. Lakini ukiacha tu kama iko dumped hivi, baadaye atakuja mwenzako mwingine atatengeneza ile extract, si ndio? Sasa kizidua kuna kitu inaitwa extract sisi kwenye ardhi. Hicho ni cha hatari sana.